Lakini tungetamani kweli bodi ya ligi wangetugea mechi yetu na Azam tucheze mapema, tukae pale juu. Yaani kama wao wengine hao wako busy viporo.
Azam tena semaji?
Hawa si wengine wako busy hawa viporo. Tungepewa huyu Azam tumalizane naye hata kama ikibidi tucheze mara tatu kwa msimu. Hii tukae tena tule Christmas tulikuwa tumekaa juu tungefurahi zaidi.
Tumalizane naye.
Na hata uogopi gari yake imewaka.
Azam, inategemea gari gani kaka?
Unamkuta mtu 4 5.
Inategemea gari gani imewaka, inategemea ni gari gani na imewaka wapi? Gari imewakia, maana inawezekana gari imewakia Kilimani. Wewe tu ikifika hapo inatulia, mnaanza safari upya.
Na imewaka vibaya ili sio Azam Complex tu mpaka ugenini. Watu wanapigwa 4G.
Nasemaje? Gari imewakia wapi? Gari imetegeshwa Kilimani.
Oh.
Ikishakaa tambarare tu tunajua tutapeleka sisi.
Kama ikutana na kamlima tena.
Yaani mimi katika vitu na enjoy sasa hivi ni kuziangalia mechi za Azam.
Okay.
Sababu najua mwisho wao wapi. Mimi najua mwisho wao wapi. Najua ile gari ipo kwenye kilima inashuka, kwenye slope fulani.
Inashuka.
Ikishakaa tambarare mtaanza kushuhudia nyinyi. Lakini sisi sasa wananchi upande wa pili tunafurahi kweli Azam anavyoendelea kushinda mechi zake. Kwa sababu mechi mwakani kimataifa Pwagu toka tusumbuani naye.
Hamtaki ushindani.
Wakati sisi tunapanda ndege tunakwenda labda Egypt cha Champions League, yeye atakuwa anafanya shughuli nyingine kwenye Confederation huko. Hawezi kuja kule.
Kule ambako alisema ni kombe.
Kwa hiyo niwatie Mungu fundi kule ambako walisema ni kombe la mchongo wanaelekea.
La walioshindwa.
Niwatie moyo kina Prince Dube, kina Alassane
Alassane.
Alassane, Faisal.
Jao. Alassane anafunga. Unajua gari kweli kweli ipo kwenye kilima inateremka.
Alassane tena.
Kina Faisal, kina Kipre waendelee na hiyo kazi nzuri wanaoifanya. Kile kiporo chao kinachorushwa rushwa, wanatakiwa wawaambie watu kwamba wao ni people. Yaani wasiwe na wasiwasi. Unajua ukishakuwa na timu nzuri utakuwa na uoga.
Ni wajiachie tu.
Sasa hizi Zaka inabidi aongee sana.
Okay.
Kwamba wawakumbushe watu kwamba kile kiporo japo kina kepesho kepesho watakanyaga tu.
Watakutana.
Yaani watakanyaga tu.
Dozi isipoe.
Unajua ukimtazama Pwagu anavyokwenda kwenda, unasema sometimes tuwape tu pongezi bodi ya ligi. Kwa sababu kama Pwagu angeakanyaga na muziki ya Azam ilikuwa 5 Jangwani 5 Chamazi.
Tarehe moja ilikuwa
Ilikuwa hivyo. Mnara ulikuwa unasoma huku mjini unasoma na kijijini kule.
kule Mbande.
Mbande.
Naona yana.
Sasa bodi ya ligi kwa sababu ni waungwana, wanajua pia kina Pwagu na mashabiki ambao wanawashabikia. Kwa mechi imepelekwa si mwezi wa pili, si mwezi wa tatu huko. Si ndio, si mwezi wa tatu, si wa nne huko.
Kwa na nyie mmekuwa kidogo mmepata disappointment hapo.
Mimi nataka Pwagu aingie mapema kwenye yani mimi nataka nikiangalia ule msimamo Azam sasa shida yake ndio hiyo naye.
Aingie mapema kabla Azam hawajafika Tambalale.
Azam anaweza kafika mwezi wa tatu kama
Tambalale.
ameshakaa tamba. Azam naye ligi sasa akashangaa amefika mwezi wa tatu.
Aka level.
Azam
Anawaombea yani Alassane kwamba msiwe tu mpo kwenye kimteremko, gari imepakiwa hivi kwamba inaserereka, uwe ndo mwendelezo wenu ili msimu ujao mkutane huko Champions League.
Okay.
Dua za Ally Kamwe.
Yeah, ya tunashukuru dua nzuri. Nashukuru Mungu na Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti kama hizo, kwa sababu hizo ni kauli thabiti, ni jambo jema. Hakuna mtu ambaye asingependa kuombewa dua njema. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Anasema isije ikawa tu ni gari kwamba liko kwenye kilima afu linateremka tu hivi ikifika Tambalale shughuli hamna.
Hata sisi hatuombei iwe hivyo. Kwa hiyo na hatuwezi kutabiri. Hatuwezi kutabiri, hatuwezi kusema kitu, lakini tunashukuru kwa dua zake.
Moja ya kitu ambacho amekigusia ni kwamba mechi yenu na mtani wake ni kama inasogezwa sogezwa. Yaani alikuwa anatamani kwenye hii muda ambao mpo moto mkutane naye.
Sasa huo ni utani ambao yeye anao. Unajua kwa mwingine usitu drag sisi huko. Sisi hatuwezi kuombea mechi na Simba, yani kwamba tuiombee tu inakuja sio na nani.
Lakini nilishasema ni kama hii dozi mnaoandaa kuna mtu anatakiwa kukutana naye.
Simba ni timu kubwa. Hapana, hapana. Unajua ile Simba unafahamu eh? Hata kama haipati matokeo mazuri, lakini ni timu kubwa sana ambayo inaweza ikabadilika wakati wowote. So sio timu ya kukaa na kusema tu hivyo. Unajua Ali kasema, kama kasema hivyo kasema. Lakini kumbuka Ali na wale ni watani. So wanataniana, lakini sisi sio watani wetu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwatania.
Nyinyi ni wapinzani wenu.
Sisi ni timu tunakutana nao kwenye ligi kama timu zingine. Tunaheshimiana, hatuna utani nao. So hatuwezi kusema kama ambavyo wanasema Ali. Ila Ali kasema kiutani, basi wale wanataniana, wacha waendelee kutaniana.
Mnatamani mkutane Champions League huko anasema.
Okay, sisi tunatamani kucheza Champions League. Kama na wao watakuwepo, basi tukikutana itakuwa jambo zuri. Si timu za Tanzania zote, na wakati sisi timu yetu imetolewa kwenye mashindano ya Afrika mwaka huu, msimu huu tulivyotolewa, wenzetu walibakia kwenye mashindano. Mimi niliwaita wale wadogo zangu wote kwa sababu ya kujenga umoja wa kitaifa. Kulikuwa na mechi inakuja, mechi ya Singida Big Stars na Future.
Nikamuita Ahmed Ally, nikamuita Ally Kamwe na of course kwenye press conference ambayo ilikuwa ya Singida. Kwa wale niliwaita wale tuende tu show love kama taifa, tuoneshe mshikamano wetu kama taifa, tuweze kusaidiana kimataifa. Wakati huo mimi timu yangu haipo kwenye mashindano. Of course Ahmed Ally hakuja, lakini Ally alikuwepo na Hussein mwenyewe ndo mwenye shughuli yake alikuwepo. So kama anaombea na sisi mwakani tufanye vizuri, jambo zuri kwa sababu sisi tumeshajenga umoja wa kitaifa. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Kwa Ahmed naye pia ulipata nafasi ya kumshauri hata kwa simu?
Ahmed nilimuita kwenye ile press conference lakini alisema alikuwa na matatizo binafsi. Kwa hiyo aliahidi atakuja, ila hadi press conference inafanyika ule muda akawa ameukosa. Ila aliahidi kwamba angekuja. So nadhani hamna shida yote.
Shukrani.
Asante sana.